GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe,
Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Baada ya press conference ambayo imefanyika jana ya mshindi wa BSS mwaka 2019 mwaka 2020 Meshack na naibu waziri Juliana Shonza kuwa pamoja naye pale na kuweza kuzungumzia ishu hiyo ya kwamba katika pesa ambazo ameshinda milioni 50, Meshack alikabidhiwa milioni 1 tu. Tukaona isiwe shida, baada ya hapo tuendelee kumtafuta na tujue ukweli wa mambo kiundani zaidi. Swali la kwanza lilikuwa, Meshack, watu wanauliza mbona ulikuwa kimya muda wote na usizungumzie juu ya ishu hii?
Yaani kilichotokea ni kwamba kwanza kukaa kwangu kimya bila kuanza kuongea na vyombo vya habari kwamba sijalipwa hela, kwanza siendi ni kumfanya mtu, kumuonesha mtu mabaya yake kabla yeye mwenyewe hajaonyesha ushirikiano. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kwamba bwana, mimi nilikuwa bado nawasikilizia na nilikuwa naamini na BSS, mimi nilikuwa naamini kwamba wanaweza wakanipa hela au watanipa hela, japo nilikuwa sina uhakika, sina binadamu. Unaweza ukawa na matumaini mengi na matarajio makubwa sehemu kwamba unaweza ukafanikiwa kitu fulani, lakini usifanikiwe pia. Kwa hiyo nikawa namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe roho, moyo wa subira, nikawa na subira, lakini sasa watu ambao wamenizunguka ikawa ni ngumu kwao, familia yangu na uongozi wangu wa Mbeya Kimotion Music ambao ndo kama walezi wangu au walikuwa ndio management yangu ya Mbeya. Nilipokuwa ninapo hapa taarifa, wakawa wananiambia wewe unatupa taarifa, mimi naambia okay, sasa hivi wamesema mwezi ujao watanilipa.
Meshack, una lipi la kumwambia Nay wa Mitego baada ya kuzungumza kuhusu ishu yenu ya BSS kuhitaji ulipwe pesa zako?
Kilichofanyika hapo kwamba naye mimi nampongeza kwamba kiongeaje, lakini kuna watu wengine pia wakaona kama anazingua na nini, lakini mambo ndo hayo. Nadhani mmeona kama mimi ambavyo nilikuwa naendelea kusubiri, lakini familia ikariact. Lakini ndio hivyo, miezi ilikuwa inazidi kusonga, ndugu yangu, wewe mwenyewe ni shahidi, unaona mimi sitoi nyimbo, na sio kwamba mimi nilikuwa sina nyimbo zangu. Kiukweli Watanzania waelewe, ningeweza kuzipeleka sehemu fulani tukarekodi vizuri kwa maproducer wazuri na wenye ubora zaidi, ndipo tukatoka na tukafanya muziki, lakini mwisho wa siku nipo kwenye management ya BSS, nilikuwa kwenye management ya BSS au kwenye uongozi wa BSS. Siwezi nikasema kwamba mimi na nyimbo zangu hizi jamani, tuanze kuzitoa, nakwambia subiri, sisi ndio tunaojua kinachoendelea, na subiri sisi tutakuwa kuambia kwamba mipango inaenda vipi. Kwa hiyo wewe kaa tulia, tusubiri. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiri, na Watanzania mkawa mnaona mimi siko serious.
Sasa una neno gani kwa Madam Rita ikiwa pia amefiwa na ndugu yake?
Kitu cha msingi ni kwamba amwombe tu Mwenyezi Mungu. Madam Rita, mimi sina maneno ya kwamba naweza nikamwambia kwamba sijui imekuwaje, hapana. Yaani ni kwamba amwombe tu Mwenyezi Mungu, maisha ndio yanavyokuwa hivyo hivyo, na kila kitu Mungu anakuwa amekipanga. Basi ndio mambo yalivyokuwa hivyo. Kwa hiyo mimi Madam Rita nampenda tu kama kawaida, ndio maana hata juzi nimewasiliana naye tu vizuri, akaniuliza maswali mawili matatu, tukaongea tu vizuri, nikamjibu kama ilivyo, na yeye akagundua kabisa kwamba sijadanganya kitu chochote, ndio ukweli. Namuomba tu awe fine, lakini nampa pole sana kwa msiba wa huyo ndugu yake.
Mtazamaji wa Global TV, kwa wewe ambaye ulikuwa na maswali mengi kichwani mwako ya nini ambacho kilijiri na uhusiano wake kwa sasa na Madam Rita ukoje baada ya mazungumzo ambayo yamefanyika jana kwenye vyombo vya habari. Haya ndio ambayo Meshack ameweza kufunguka baada ya press conference ambayo ilifanyika tarehe 8 April mwaka 2020 jijini Dodoma nchini Tanzania. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuitazama Global TV. I go by the name Juju Dafa.
nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.